Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum cha Global Education Link, ikianza zile bachi za kupeleka wanafunzi nje ya nchi. Ingawa kwa upande wa vyuo vya nyumbani matokeo ya udahili bado hayajapatikana, hayajatoka, lakini kwa wanaokwenda kwenye vyuo vya nje tayari wanafunzi wa Kitanzania wameshaanza kuondoka. Hii bachi mnayoiona ina wanafunzi 100, wao wanakwenda India. Hebu tukazungumze na watu wa Global wenyewe kwanza, tusikie ni nini na ni wanafunzi wapi, alafu tutazungumza na baadhi ya wazazi ambao tutafanikiwa kuwapata. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni.
Kikubwa ni wanafunzi ambao wanategemea kusafiri kwenda vyuo vikuu vya nje, na leo wameanza wanafunzi bachi ya kwanza kutoka katika ofisi za Global Education Link. Grupu hili linaelekea nchini India, lakini leo tu peke yake siku ya tarehe 19 tutakuwa tuna magrupu mawili. Kuna grupu la kwanza linaondoka na ndege ya Fly Dubai na wataingia Dubai nadhani ni saa 8 na dakika kama 5-10 mchana, lakini baada ya hapo tutarudi tena ndani ya airport baadaye ambayo itakuwa ni almost saa 4:30 usiku. Tutawasubiri wenzetu ambao wanafunzi grupu jingine linaondoka na ndege ya saa 10:45 ya Emirates ambao wanaingia saa 5:30 usiku Dubai. Kwa hiyo tutaungana hizi grupu mbili kwa pamoja kwa ajili ya kuelekea nchini India, na tutaland katika uwanja wa Indira Gandhi Airport kesho asubuhi saa 3:05. Kwa hiyo kilichotuleta hapa leo ni kuhakikisha kwamba wazazi wamesindikiza watoto wao, lakini as you know hatuwezi tukaachia grupu la watoto nearly 100 wakiwa wanaondoka peke yao. Kwa ni lazima kwa asubuhi hii, kwa sababu tuna grupu la wanafunzi almost 50 na hilo la mchana litakuwa lina grupu la wanafunzi almost 50. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sawa, wazazi wamekwisha jinyima, wazazi wamekwisha lipa school fees, lakini most ya hawa watoto ni wanafunzi ambao ni first traveler kwa idadi yao kubwa. Sasa kusindikizwa na wazazi mpaka airport si tatizo. Tatizo ni baada ya kuingia ndani ya airport wanaondokaje wenyewe, wanacheki vipi katika hizi immigration, hawajawahi kupita. Lakini not only that, ukaguzi wa dokumenti zao. Unaweza ukamwacha mwanafunzi alafu kwa bahati mbaya zile dokumenti za muhimu ambazo alitakiwa kuwa nazo kwa bahati mbaya akawa amezisahau nyumbani. Kwa ni lazima zikaguliwe hapa, kwa sababu tunatakiwa kufahamu kwamba atakapofika chuo kikuu cha kwanza ni kumregister, na hawezi kurejistiwa kama hana document original. Kwa hiyo usipokagua dokumenti hapa nyumbani, maana yake kule inawezekana ikawa kwake ni tabu. Kwanza wanafunzi wafahamu, tuna wazazi, kwamba Global Education Link ndio one stop center ya vijana kusoma vyuo vikuu vya nje. Nafasi zipo na si tatizo. Hili ni grupu la kwanza tu. Tuna wanafunzi wana flow mpaka tarehe 30 ya mwezi Oktoba kwenda nje. Kumbuka leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 8, na kwa uharaka haraka na wanafunzi wamekuwa wakifikiri na kungoja admission, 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 wiki mbili tatu, mwezi, miezi, wakiendelea kuwa na hope kwamba admission itakuja. No, no, no. Kwa Global Education tunasema, yani wewe kama una passport alafu unahitaji, kwa mfano kama wanafunzi wanakwenda India, ukifika leo ukatable document zako, as long as umefaulu ndani ya masaa 24 admission yako unayo. Lakini nje ya hapo, kama passport yako unayo ndani ya masaa 72, maana yake tumekushapata document ya visa, tumekwisha lodge document zako ubalozini. Mimi niseme swala la kwenda nje si tatizo. Yani dunia sasa ni kijiji, process ziko very clear. Kwa cha msingi, wanafunzi ambao bado hawajabahatika kuondoka, mfahamu kwamba nafasi Global ziko nyingi na ni za kutosha. Inawezekana chuo hiki kimejaa, lakini kuna vyuo vingine havijajaa. Vyuo ambavyo tunadili navyo Global Education Link ni zaidi ya vyuo 150 duniani. Sasa wapi ukose? Kwa hiyo mimi niseme tu wasipate shida. Lakini la pili, kuna nchi kwa mfano kama China. China wao wanaanza kufungua vyuo vyao mwezi wa 9. Kwa hiyo hata muda bado kwanza. Lakini pia wanapokea wanafunzi mpaka mwezi wa 11. Lakini kuna nchi za Ukraine, kuna Malaysia, kuna UK, kuna Canada, kuna Australia, kuna Russia, kuna South Africa. Kwa bado mimi niseme kwamba hizi nchi zote, kila nchi inakuwa na muda wake wa udahili. Kwa hiyo Global Education Link milango iko wazi, na hata kama uko mbali kiasi gani, piga simu 0656 200 200 ama ingia kwenye website ya Global www.gel.co.tz. Ukiingia pale, chagua chuo, jaza form, submit.
Tembelea ofisi zetu Dar es Salaam makao makuu, lakini kama sio hapo, ingia Dodoma, tuko opposite na Nyerere Square. Ukienda Mbeya tuko opposite na soko la Mwanjelwa. Ukienda Mwanza tuko Rock City. Ukienda Zanzibar tuko Muzamil Center. Ukienda Arusha tuko jengo la Ramasha Building. Lakini kwa Dar es Salaam tuko makutano ya barabara ya Nyerere na Chang'ombe. Kuna petrol station ya Oilcom, utaona jengo kubwa limeandikwa Global Education Link. Kwa kifupi, kwa kweli kama tu umekwama kwenda nje, umeamua wewe, lakini sio kwa mifumo ya Global Education Link katika taifa hili. Njoo uende shule. Asante sana.
Tulimpata ofisa wa Global anayeongoza hii bachi ya pili, anaitwa Madam Zakia Nasoro. Anatueleza kidogo tu kwanza maendeleo ya mipangilio ya safari ikoje
Mipangilio ni mizuri, tunashukuru Mungu. Siku ya leo tunaondoa, hili ni kundi la pili. La kwanza tuliondoa asubuhi alfajiri saa 11, na saizi ni bachi ambayo ni ya mchana, tunaondoka na Emirates, tunapeleka wanafunzi wanaokwenda India. Kwa hiyo kwa siku ya leo hili ni kundi la pili tunaondoa. Naam.
na mnawezaje kupata wanafunzi wengi namna hii na wakati vyuo vya nyumbani kwa mfano hata matokeo daili hayajatoka.
Pia unajua kuna sababu nyingi zinazowafanya watu waende nje. Tatizo sio ya changamoto ya vyuo ambavyo tulivyo navyo ndani, ni kwamba huduma ambazo tunazitoa zinawaridhisha wazazi. Lakini pia ukiangalia watu, kuna mix ambayo inahitajika nchini kwetu, wanaosoma ndani, wanaokwenda nje wakikutana, maana yake wanaleta tuseme wanaotoka nje wakirudi ndani wakichanganya na wale ambao wamesoma ndani, kwa pamoja tunaweza tukafika mbali zaidi. Kwa hiyo ni maamuzi ya wazazi, elimu pia ambayo iko nje, combination inayotakiwa inawafanya watu waende nje. Naam.
Basi nazungumza na baadhi ya wanafunzi na wazazi kuhusiana na hii safari ya India. Wapenzi watazamaji, na baadhi ya wazazi ambao wamewasindikiza wanafunzi wao, na nina mzazi mbele yangu atanitambulisha jina na kutambulisha amewasindikiza nani na nani.
Ya, mi naitwa Jacqueline Mnenei Maleko, nimewasindikisha shangazi zangu hapa. Nina Ajwa Mashauri ambaye anakwenda Lovely Professional University, na hapa nina Sentoa Mashauri ambaye ataondoka tarehe 29 anakwenda hiyo hiyo Lovely Professional University.
Ni kwa nini mmeamua kuwaleta watoto Global na makampuni mengi yanapeleka watoto nje?
Ya Global nimeifahamu kwa siku nyingi. Kwa kweli Global ni mzazi mwanafunzi alipo university. Nimewafahamu tangu nikiwa Tanted, walikuwa Tanted, ambapo nikiona wanafunzi wengi wanaopitia Global kwanza wanakuwa na adabu na heshima kule waliko. Mzazi unaarifiwa, mtoto asipoingia darasani umearifiwa, unaarifiwa matokeo ya mtoto. Kwa hiyo hata ukiwa nje ya pale university, Global ina act kama mzazi pale university. Kwa hiyo naona wanafunzi wengi wanakwenda nje, wanaharibikia huko, wengine wanajiinvolve kwenye madawa, wengine hawamalizi. Lakini with Global, ukipitia Global, mzazi una uhakika mtoto wako atamaliza shule na mtoto wako ataenda kwenye university credible. Na Global pia inampeleka, kwa mfano sasa hivi Global, directors wa Global wanampeleka mtoto mpaka wanamfikisha shuleni. Kwa hiyo mzazi unakuwa na amani na unajua kwamba mtoto wako yuko kwenye mikono salama.
Dada jina unaitwa nani?
Arjua Mashauri.
Unaenda kusomea nini Lovely Professional University?
Naenda kusomea Diploma of Business Administration.
Kwa nini umeamua kwenda Lovely na wakati kuna vyuo vingi hapa Tanzania vinatoa business administration?
Ni chuo kizuri.
Na wewe utaenda kusomea hapo hapo Lovely?
Ndio.
Unaenda kusomea nini?
International Trade and Economics.
International Trade and Diplomacy. Wapenzi watazamaji, hawa wazazi wanajali watoto wao. Tuna vyuo Tanzania, hakuna ubishi, lakini pia vyuo vya Tanzania peke yake havitoshi, ila wazazi wanaojali, hata kama mtoto umemdaili Tanzania, kwa kupata uhakika zaidi anakwenda kusoma nini, ndio unaona wazazi kama wamewasindikiza watoto na katoto kama ako umesema unaenda kusoma
Trade and Economics.
International Trade and Economics. Hapa Tanzania kiukweli hatuna, ingawa tuna international trade pale university na vyuo vya biashara na tuna mambo economics, lakini international trade and economics lazima uende nje. Tunazungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wanakwenda. Kaka, unaitwa nani?
My name is Alfred Gasiro Msangi.
What are you going to study?
I'm going to take marketing.
Why did you decide to take marketing out of the country where we have so many colleges with marketing in Tanzania?
No, I've decided to go to India because they're good in it. Yeah.
Sawa. Jamani, hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao Wako kupitia Global wanakwenda kusoma hivi vyuo vya nje, na mnaweza mkawaona baadhi na wazazi wao. Wazazi wanaojali watapenda kuona kwamba wanatengeneza future ya watoto wao. Wale wazazi wa zamani wenzangu na mimi, kama mimi tuliosoma enzi za Nyerere, unamwacha mtoto asome chochote alafu atakuja kufanya kazi yoyote, na ilikuwa ukimaliza shule unapata kazi moja kwa moja. Lakini kwa dunia ya sasa, kama mzazi hutamsaidia mtoto wako kushape future yake, atajikuta anasoma masomo magumu, alafu kwa miaka mitatu minne, alafu anaendelea kuzunguka kwa miaka mingine mingi na vyeti mkononi, huku hakuna kazi. Kwa hiyo mzazi anayejali atamwelekeza mtoto wake kitu gani akasome ambacho kina manufaa na maslahi kwake. Hawa mnawaona wamewaleta wanafunzi wao ni wazazi wanaojali, hawasubiri matokeo ya udahili. Maadamu kuna nafasi za kwenda nje kusoma vitu vya maana, wakirudi na wafanya kazi nzuri, wazazi wameamua kuchukua hatua. Kwa hiyo jamani, Global Education Link, fursa za udahili bado zipo na nafasi za kupeleka watoto nje ya nchi bado zipo. Kwa niaba ya Global Education Link, timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.